Sasa Zungu kutujia na jezi maskani ndo ni.
Ndio nini?
Na jezi yenyewe inavyoumiza macho.
Mama mwenye dhamana ndio mwanachama namba 2 Young Africans.
Bwana.
Shika kamata hiyo mlikuwa hamna.
Mama ana kadi moja.
Aho.
Wajifanya meka hamasa, kumbe wananunua mechi kila timu itakayocheza na Simba na yekea milioni 10. Toka.
Mtu mkuu wa mkoa asipe motisha timu yake kisa eti mipango. Mipango vipi?
Hata mtu akifanikiwa akiwa anashuka sasa, utasikia anza kumtafuta mtu ubaya. Fulani ananishusha, fulani mbaya.
Ndio.
Kila siku zote kula mchele kuku.
Ndio.
Unajua kuna kukosa. Juzi kwanza juzi nasikia kama uliona tukio ile kwenye kuvaa medali pale baada ya kuwafunga na watani wetu.
Hata nyinyi mlifanya hivyo hivyo Kigoma bwana.
Aya. Medali kabeba mmemtuma kiongozi kabeba medali mpaka zinamwanguka mbigili mbigili. Kwani hawaji hapa kuna umbali. Kuna nauli hapa kuja kuvaa medali kuna nauli.
Hawajavaa.
Hawataki kuja.
Ubaya tunataka kuleta ndoro mbaya tunasema.
Hivyo bwana, kwani ligi ngapi mnasajili kwa mbwe mwenyewe sina mmewasajili wakina Balinya wako wapi?
Yanga
Mambo special.
Ndio wametimuliwa wao. Wengine wamekuja wanaondoka walishwi vizuri.
Hilo kusajiliwa kutimuliwa usishangae hata kwenye familia baba anapozaa zaa watoto wote bora. Kuna wengine anakuanza na mie mwanangu kwanza ushangae.
Ndio.
Wewe juzi tu ulikuwa naikandia Yanga wewe hapo.
Ukitaka chako chochote kiendelee, lazima ukiseme ukweli. Na hata kwenye ndoa nyingi zinaharibika. Utakutaka kitu mke akifanya mke akifanya jambo akija kuambia bwana wewe zuri hili, zuri hili, zuri. Lazima useme ukweli, mama fulani umekosea. Na mimi nimwambie ukweli, mimi si klabu yangu Yanga naipenda vizuri, nikamwambia sikilizeni.
Ndio.
Unaona, hatuwezi tunasajili wachezaji tafikiri kama nani vile magonjwa ya mlipuko. Lakini sasa nyinyi ndugu zangu nyinyi mfanya nini? Ndio maana mpira hata bongo na kuendelee kwa mambo yenu hayo. Kila neno nyewe zuri, kila neno nyewe zuri, kila neno nyewe zuri. Kwa sababu gani?
kwamba wewe mwenyewe kimwaga udugu.
Hawa Kongo walioletwa sasa hivi wapoje?
Mwanzo ulinishtuka kidogo. Kwa sababu katika tamasha yetu Pepe Kalle nani yule Koffi Olomide.
Kofi.
Nikajiuliza imekuwaje tena? Maana tushakwenda Kongo, lakini kwa bahati nzuri alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Na kiukweli kwa klabu yetu sisi Young Africans kukosa ubingwa mara 4 mfululizo ni fezea. Maana kuna mambo, kuna aibu hapo, kuna fezea.
Ndio.
Sasa hii fezea.
Tumefezeka. Ndio.
Na mkubwa omba sikute fezea.
Ndio.
Kwa sababu fezea ikikuta nakuta sasa Simba tafezea. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kajalia sasa hivi sasa ndio tumeanza.
Kampa tena.
Mwanzo wenyewe mwanzo mbaya.
Kampa tena.
Mnaanza na kutoka Champions League unakuja kupigwa mpaka barazani kwako.
Zungu anazungumzia ligi kuu.
Na ndio ligi kubwa, na huwezi kwenda kwenye klabu bingwa, huwezi kwenda kwenye klabu bingwa bila nani kwenye ligi
Sisi tumekosa ubingwa mara 4 bwana.
Bwana hata mimi kwa miaka mingi.
kuu.
Kwamba ule usajili kwamba Kongo tupu mara ya kwanza ulikuwa unaongea unajua ule
Umemstua.
Nimezungumza ni kweli nimenishtua.
namna gani na nini na nini. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi wapo sawa wale.
Sasa sema hapo sasa moja kwa moja mpaka sasa siku mtanibananisha. Wale bwana anajua ni wapi. Yanga sisi tulikuwa na wachezaji lakini timu tulikuwa hatuna. Hiki ndio ambacho hata Simba msimu huu watani wetu kinawakuta. Wachezaji wanao wengi tu lakini timu hawana.
Wengi tu. Timu hawana.
Unajua kwa sababu gani nikwambie kitu? Timu ni muunganiko. Wale watu waliondoka Simba, yule Miquissone na yule
Na ule chama.
Na chama.
bwana Chama, wale watu wanafanya kazi kubwa, hakuna yani pale ile sehemu ile sehemu kukaa mtu mwingine pale, kukaa mtu mwingine kwa wakati huu hicho kitu hakuna.
Hamna, hakuna, hakuna. Hata miaka 10 itapita.
Mchawi ngoja sikiza, mchawi sifa yake apewe kwenye klabu hizi klabu kusajili wachezaji wengi wa kigeni. Ni kweli mpira wetu utafahamika kwenye nani East Africa, utafahamika sehemu nyingi, umeona. Lakini sasa ubaya wake wachezaji wetu wazao watakosa nafasi ya kucheza pale.
Ndio wanawavunja watu miguu.
Ingawa naye wazao naye wana nini na wana bahati mbaya yao. Saa 9:30 utakuta mtu mtokoza yuko nyumbani kwake anaangalia season, mchezaji huyo jenda mazoezini.
Ndio.
Cristiano Ronaldo mdao jasho lishamvuja.
Ndio maana tunawaleta wachezaji wengi wa kigeni ili mradi nyie muache mambo ya muda wa mazoezi mnaangalia season.
Hata hivyo na sisi pia wetu wajifunze na wao watoke.
Na mjifunze kutoka, kwa sababu kama wale wamekuja nyie tokeni muende.
Wamekuja na nyinyi mtoke.
Utengenezaji wa timu ya taifa ni kwamba taifa lina malengo. Taifa linataka lifikie sehemu gani?
Ni kweli
Ndio.
Umenifahamu vizuri bwana?
sana.
Kwa hiyo wanatengenezwa watu.
Mpira kwanza ni ajira.
Ndio.
Simeelewa? Inamaanisha leo hii wewe unapotaka nani nini wachezaji wa kigeni unaunga mkono TFF walete wachezaji wa kigeni hapa zaidi wengi na wengi. Inamaanisha tayari wewe ushakuwa nini? Adui wa maendeleo wa nchi hii. Na ndio maana hata mimi na hata wachezaji wetu wanakosa kwenda nje kwa sababu ndani hawaonekani. Miquissone mwana kaja hapa.
Hasa huku si kwao wanafanya starehe nyingi bwana.
Miquissone mwana kaja Miquissone kaja hapa, akukaa hapa.
Ndio.
Kachukuliwa na klabu kubwa, baba wa mpira wa Afrika Ahli. Maana ukimtaja Al Ahli lazima uweke hiyo kidogo, maana tusije tukakosea tukakamata.
Utavunja heshima wewe.
Baba wa mpira wa Afrika Al Ahli.
Ndio.
Umeona bwana, wamemchukua Miquissone. Kwa sababu gani wamemchukua? Hela anaenda kulipa kule Miquissone, wamemchukua hela ambayo kama ndo klabu ya Simba ingesema kwamba jamani hatutaki kumuuza, Mimi imani kuanzia familia ya Miquissone mpaka mdudu anaotembea Guluguja angeilani Simba.
Kwa sababu hata ukiniambia kwamba akija mchezaji wa kigeni anawanyima nafasi labda ya kucheza wachezaji wazao.
Wazawa.
So kweli yule Feitoto msimu wangapi yuko Yanga, wanakuja wachezaji wa kigeni wanaondoka na hawamnyang'anyi namba yake.
Au Mkude. Hao ndio wanakuja kwa boost walolala ujue. Kwa sababu sisi, wewe fikiria mpaka leo hii namba 9 wa timu ya taifa ukimtoa Boko ambaye ndo mzee tunamuona mkongwe, kuna nani mwingine?
Inavyosemekana bwana, msemaji mpya, sisi hapa baadhi ya sisi hapa mashabiki hatujalizika naye mame, tunanga sana, lakini amekuwa na viongozi yule. Wewe mimi nataka kujua wewe kama wewe ndugu yangu bwana Madhahabu,
Ana tayari
Ndio.
Simba 3.
msemaji mpya huyu ambaye ametoka upande ule kule, wewe uko lazi naye, unamkubali? Na likitokea la kutokea hatushikane mikono.
Maana anatumia nguvu nyingi kuonekana kama yumo wa kwenu.
Yaani kama kukateseka sana.
Umeelewa vizuri bwana? Anabishana yeye na mtandao, yeye kwa yeye tu. Hapa akiongea hivi mtandao unamjibu kwamba tayari aliwahi kuongea hivi.
Mako
Sasa mpaka unashindwa kufahamu kweli huyu anachokiongea. Yaani kweli, kwa sababu alivyokuwepo huku alikuwa anaonekana kama kindakindaki sana.
Majina kibao.
Ni kweli.
na
Ni kweli.
Sasa karudi hivi tena anajidai kindakindaki sana.
upande huu kaenda hivyo.
Sasa hivi anavua mpaka t-shirt na kwa kidali wazi.
Mimi yule bwana kiukweli binafsi yangu mpaka dakika hii niseme ukweli maki msema kweli mpenzi wangu kuna dhambi za kuongopa sio hii.
Ndio.
Mwana bwana mimi bwana imani naye sina. Yule kama angekuja kuja kwetu sisi Young Africans Kuala Lumpur Malaysia never see die.
Ndio.
Angeenda klabu gani ambayo ingefanana na usemaji wake?
Angebaki pale pale, si ana kadi ya wanachama?
Kwa sababu Azam ni timu kubwa lakini mashabiki haina.
Mimi nadhani
Na ukiona Azam na mashabiki basi siku Azam siku acheza na Yanga. Ina mashabiki.
Ndio.
Ukiona Azam acheza inakuwa na mashabiki siku Azam acheza na Simba. Ndio inakuwa kwa sababu gani wale mashabiki wanageuka klabu moja kwenda kushabikia ile kule.
Of course. Yeah.
Simeelewa wanapokuwa. Lakini Azam ni timu ambayo haina mashabiki, mtaji wa mashabiki imekosa.
Ndio.
Unaelewa? Yanga na Simba ina mtaji wa mashabiki. Inamaanisha msemaji mkubwa au mchezaji mkubwa lazima usemee kwenye klabu kubwa ndio onyesha ukubwa wako. Yule katoka kule Simba Sports Club Sunderland ya Bijo.
ndio.
Yeah.
Kaja Yanga Kuala Lumpur Malaysia never see die.
Ndio.
Angeenda wapi? Aende Mtibwa. Maji maji ya Songea. Biashara. Mchezaji alipo 300,000 kwa mwezi. Acheni ya mambo bwana. Sasa ndio maana hilo simlaumu. Kwa lazima aje kutetea ugali wake kwa sababu bwana anasomesha, ana familia, anafanya nini, lazima aje huko. Na ndio maana utakuta hata kule kilichotokea kule Msimbazi, sisi tunajua. Sisi wa Kongo tunafahamu ni mambo ya maslahi, kwa sababu bwana aliambiwa achana na GSM, achana na huyu bwana, uungane na sie bwana, kaona hapana na kaangalia ugali. Kwa hiyo simlaumu.
Si tumesikia kama alikuwa twist. Umeelewa vizuri bwana, mara taa mara taa, umeelewa vizuri, haijulikani kama kwenye nani,
Mimi bwana
Kwamba matajiri wote atakale nao.
kama utumbo kwenye ndizi yupo,
Sasa basi
Wewe
nyama yupo.
ngoja, kama hilo mimi nalikubali, kama hilo msimamo mimi nalikubali, lakini kukubali kwake inamaanisha kama alikuwa tu Simba nyinyi Simba ilibidi msimu ni mbaya, kwa sababu msimu ni mbaya.
chagua kunywa maji baridi au maji ya moto.
Tangu msimu aliokuwa na nyinyi ndio kapa makombe.
ndio.
Katuba
Inamaanisha sasa, ina maana Yanga alikuwa
Kacheza.
yanatoka makombe yeye.
mtandao.
Kacheza.
Hamasa jamani,
Katoka makombe kwa ajili ya kuongea.
Ana magoli mangapi?
hamasa.
Hamasa gani bwana wewe,
Hamasa mbona hata
Amehamasisha
mgonjwa nini?
ngoja.
morali au kwa ajili ya mipango au ukafanywa vibaya ukahama wewe ukatoka upande wa pili kwenda upande mwingine kama ilivyotokea kwa ndugu yangu.
Toka.
Ndio.
Inawezekana kwako? Inawezekana.
Maana niseme ukweli. Inawezekana kaondoka ile sehemu kutokana kama ndugu yangu alivyoondoka, watoto, mimi na familia, huku nishaonekana sipo, kule natakiwa hata kama sipapendi nitakwenda, ndio kichomkuta ndugu yangu.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Unaelewa? Sasa kama kwenda Maka sipo kutaka. Maka mashaka kwenda Maka, utakuta tajia na kufuata. Bwana yeye nimekuja mimi. Bwana nataka nikupeleke Maka. Kwenda kuhiji.
Kuiji.
Bwana sawa bwana. Kwa hiyo sasa tafadhali wewe jiandae andae hapo utakwenda kule kwenda kuhiji. Maka kuna mambo mengi wewe. Sawa. Kwa hiyo mimi nimekwenda tu kule. Lakini kama nipa fursa ya kuniuliza, bwana hapa kuna kipande hiki hapa, utakwenda Maka utakubakia. Jibu liko jepesi.
Unajua.
Nipe nikalipe madeni ndio kutoka hiyo kuji nitaiji tu.
Yo Steve kulialia yule. Aliendaza.
Ipo Azam sasa hivi.
Asa wewe kweli niambia kwa yule Azam. Maana tuseme ukweli na vile vile. Tusemeni ukweli.
Sifella.
Ndio yale yale unasema.
Kwa hiyo hata una huyu Simba kweli kweli.
Huyo Simba bwana wewe, sema kwa nini niongope bwana wewe? Lakini sasa ndio hivyo.
Tu ila TFF wafanye mpango, ugumu upatikane, uwepesi upatikane, kuandaa baadaye yao ya timu ya taifa. Ni mmoja kati ambayo nina support wachezaji wa kigeni kwa maana ya kwamba wanaleta chachu ya mpira wetu.
Ndio.
Umenifahamu vizuri bana?
Sawa. Wewe huyo sawa.
Wewe mwalimu.
Shika, ulikuwa hujui hiyo, shika kamata.
Sawa. Sawa nimechukua.
Umempa
Nilikuwa sina.
Ulikuwa una kwamba wanaleta chachu. Sawa sawa. Sasa wachezaji wetu wakilalamika au wasilalamike, mindset zao ziko vipi? Mindset zao. Kwa sababu kama mpira unao na unaujua brother, hata mchezaji wa kigeni kupata namba inakuwa mtihani.
Ingawa kaja.
Umeelewa vizuri bana, ingawa kaja.
Fungo kwa kama kanya anaweza kunya hapa.
Basi hata kenda Mbagala akimbana narudi hapo. Anakuja na kupa ulikuwa huna hiyo shika.
Asante.